Karibu sana katika update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Jukumu letu ni kukujuza yale yote ambayo yamejiri na yale yanayotarajia kujiri katika soka, lakini pia katika upande wa burudani. Hakikisha unatutembelea katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, lakini pia kuweza kuandika maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali, lakini pia unaweza kushare nasi kuhusiana na taarifa ambayo unayo na kutujuza katika upande wa comment na maoni yako. Kubwa zaidi ni kuendelea kufahamishana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Karibu sana, nianze kukujuza taarifa ambayo niko nayo hapa ni kuhusiana na kuwasili kwa wachezaji 20 kutoka kikosi cha Red Arrows kuja kukabiliana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya kesho. Pale Simba wanatarajia kuumana na kung'atana na klabu hiyo katika kombe hilo la shirikisho ili kuweza kupata kilicho bora zaidi ndani ya timu, lakini Red Arrows nao wakiwa tayari wamekwisha kujiandaa kuweza kukabiliana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini katika kikosi cha wachezaji 20 cha Red Arrows kutoka Zambia kuja kuivaa Simba, hiki hapa nataka nikufahamishe kuhusiana na wachezaji ambao wanakuja kuikabili Simba Sport Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha wanatoka na alama nzuri na matokeo ambayo ataweza kuwapa nafasi nzuri katika mashindano hayo. Katika upande wa magolikipa yupo Charles Kalumba, Kenny Mumba pamoja na Yasin Mugabe, hao ndio wanakuja kuwakilisha kikosi cha Red Arrows katika upande wa makipa. Lakini katika upande wa mabeki yuko Elvis Bisong, Benetiki Chepeshi, Trezo Shibwabwa, Prosper Chiluya, Nixon Mubili, Kebson Kamanga pamoja na Chiteta kwa Lombota wakiwa ni miongoni mwa mabeki ambao wataweza kuvaraguana na mabeki wa Simba Sport Club kwa ajili ya kuweza kutafuta kilicho bora. Ni kikosi ambacho wao wamekitazamia kwamba ni bora zaidi kuja kukiwasilisha Tanzania na kuweza kutazamia kile ambacho wataweza kukipata. Lakini katika upande wa viungo yupo George Simba ya Mbaya, George Mando, Alassane Diarra, Saddam Yusufu Firi pamoja na Edward Tembo wakiwa wameshika nafasi hizo katika upande wa viungo katika wale wachezaji 20 wa Red Arrows kutokea Zambia kuja kuikaba au kuja kucheza mchezo huo na Simba Sport Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakiwa tayari wamekwisha kutazamia kuwasilisha wachezaji ambao watakuja kukabiliana na timu hiyo katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Lakini katika upande wa washambuliaji yuko Felix Bulaya, Adior Kayembe, Joseph Firi, Rick Banda pamoja na James Chamanga wakiwa ni miongoni mwa washambuliaji. Kwa ujumla wachezaji wote hao ni wachezaji 20 wa Red Arrows kushuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kukabiliana na Simba Sport Club ili kuweza kuleta matokeo yaliyo bora zaidi katika klabu yao, na huku Simba nao wakiendelea kujinoa, ikiwa langoni tunamuona Aishi Salum Manula kama ambavyo ipogo na ambavyo ipo kila wakati, lakini pia wakiendelea kutazamia kitu ambacho ni kizuri na mabeki wao wakiwepo na wao wakiwa tayari wamekwisha kufanya kilicho bora zaidi ili kuweza kuleta matokeo bora zaidi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hao ndio wachezaji ambao wanatarajiwa au watakuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo nimeweza kukujuza, ni wachezaji 20 kutoka Red Arrows ya Zambia, ambapo kuna Elvis Bisong, Benedict Chepesh, Prosa Shibwabwa, Prosper Chiluya, Nixon Mubil, Kebson Kamanga pamoja na Chiteta kwa Kolombata, George Simbawambaya, George Mandu, Alassane Diarra, Sadem Yusufu Firi pamoja na Edward Tembo, lakini Felix Bulaya, Adioro Kayembe, Joseph Firi, Ricky Banda pamoja na James Chamanga wakiwa wote hao wamekamilisha ile jopo ya wachezaji 20 kuja kukabiliana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mara baada ya kuweza kutazamia kuhusiana na ujio hawa watu ambao wanakuja kukutana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, CEO Barbara Gonzalez kama ambavyo aliweza kuzungumza kwa siku ya jana kwamba wamekwisha kujiandaa vyema kupata ushindi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Amesema mabingwa wao wamejiandaa vya kutosha kwenda kukabiliana na Red Arrows siku ya kesho Jumapili. Kwenye kombe la shirikisho tutaenda na nguvu kubwa kukichukulia, hatuwezi kuchukulia poa kama michuano mingine ambayo ipo, lakini tutachukulia katika swala kubwa zaidi kama ya klabu bingwa, na malengo ya Simba ni kufika hatua ya nusu fainali, na wasi mashabiki waje wengi kuwashangilia wachezaji wetu ambao watakuwa uwanjani. Alikuwa ni maneno ya CEO Barbara Gonzalez wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya mazoezi ambayo yalifanyika kwa siku ya jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wachezaji wa Simba wakiendelea kujinoa kwa ajili ya mchezo huu ambao utapigwa kwa siku ya kesho, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kutafuta kilicho bora zaidi na kuweza kuleta maana ndani ya soka la Tanzania. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.